Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan aliunda kamati baada ya kuwa ameingia madarakani. Hii kamati ilikuwa imepewa mamlaka ifuatilie kuhusiana na hali ya korona nchini. Nafikiri hii kamati ione tuchanjwe au tusichanjwe. Kamati hiyo ikaanza kazi yake. Kamati hiyo ilifanya kazi kwa siku kama 16 tu peke yake. Kamati hiyo ikatoka na ripoti ambayo mimi niliona online, ambayo ripoti yake inasema kwamba tuchanjwe chanjo ya hiari, kwamba Watanzania wachanjwe chanjo ya hiari, yaani kila mtu achanjwe au asichanjwe aamue mwenyewe. Lakini hiyo kamati ikapendekeza makundi matano ambayo yenyewe hiari yake ina kaulazima ndani. Kwa mfano, kundi la kwanza kama nilivyosema, viongozi wa dini. Kwa nini viongozi wa dini? Kwa sababu viongozi wa dini kama mimi hapa, kama tuko 30,000 hapa, ina maana kama mimi nimeambukizwa, si nitawaambukiza nyie? Kwa hiyo viongozi wa dini kukawa na kaulazima fulani kwamba kwa sababu ni kiongozi wa dini kuna umuhimu waanze kuchanjwa. Kundi la kwanza hilo. Viongozi wa dini maana yake dini ya aliunda kamati. Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan aliunda kamati baada ya kuwa ameingia madarakani. Hii kamati ilikuwa imepewa mamlaka ifuatilie kuhusiana na hali ya korona nchini. Nafikiri hii kamati ione tuchanjwe au tusichanjwe. Kamati hiyo ikaanza kazi yake. Kamati hiyo ilifanya kazi kwa siku kama 16 tu peke yake. Kamati hiyo ikatoka na ripoti ambayo mimi niliona online, ambayo ripoti yake inasema kwamba tuchanjwe chanjo ya hiari, kwamba Watanzania wachanjwe chanjo ya hiari, yaani kila mtu achanjwe au asichanjwe aamue mwenyewe. Lakini hiyo kamati ikapendekeza makundi matano ambayo yenyewe hiari yake ina kaulazima ndani. Kwa mfano, kundi la kwanza kama nilivyosema, viongozi wa dini. Kwa nini viongozi wa dini? Kwa sababu viongozi wa dini kama mimi hapa, kama tuko 30,000 hapa, ina maana kama mimi nimeambukizwa, si nitawaambukiza nyie? Kwa hiyo viongozi wa dini kukawa na kaulazima fulani kwamba kwa sababu ni kiongozi wa dini kuna umuhimu waanze kuchanjwa. Kundi la kwanza hilo. Viongozi wa dini maana yake dini ya Kiislamu, dini ya Kikristo na dini za kimila, ili mradi ni dini. Kundi la pili ambao wachanjwe vyombo vya dola. Vyombo vya dola kwa maana ya polisi wote, usalama wa taifa wote, magereza yote na jeshi la wananchi yote na vyombo vya dola. Kwa nini wachanjwe? Of course na wao ni vile vile, kwa sababu na wao wanahusika na shughuli za kila siku za kushughulika na wananchi, na wenyewe ni hatarishi. Kundi la tatu ambalo kamati ilipendekeza wachanjwe ni watu wanaofanya kazi mahospitalini, manesi na madaktari. Kwa nini manesi na madaktari? Of course unaweza kuelewa kwamba kwa sababu nesi ndiye anatibu watu, daktari ndiye anatibu watu, ikiwa yeye ataambukizwa anaweza kuambukiza wengine. Kwa hiyo na wenyewe manesi, madaktari, hiari yao ina kiulazima ndani yake kwamba lazima wao. Kundi lingine ambao wachanjwe ni wanaolinda mipaka. Hiyo ni kamati ninayo kichwani, kamati sisomi, ninayo kichwani kamati. Mtu usifikiri kwamba naongea kutoka nowhere, ina maana nimesoma kamati, ripoti ya kamati. Watu wanaolinda mipaka, wanaolinda mipaka kwa sababu wanakaribisha watu na ni likely na wao wakaambukiza wanaowakaribisha pale, nao wachanjwe, hiari yao ina kiulazima. Kundi lingine ambao lichanjwe ni wanaoongoza watalii, kwamba sasa na wenyewe wachanjwe kwa sababu watalii wawe na imani. Umetokea Marekani, umetokea Uingereza, umechanjwa, wenyewe wawe na imani. Makundi hayo matano kamati ikapendekezwa wachanjwe chanjo ya hiari, lakini chanjo iwepo Tanzania kwa kila mtu anayetaka. Sasa chanjo imeshafika. Mimi naanza na hayo makundi matano ambayo hiyo kamati ilipendekezwa. Kundi la kwanza imesema vyombo vya dola vianze kuchanjwa. Swala hili ni baya, bovu, halifai. Narudia tena, swala hili ni baya, bovu, halifai. Tena halifai tu, sio kusikia, hata kusemwa mbele ya watu wenye akili timamu. Halifai. Nisikilize kwa nini. Mpaka sasa hivi hakuna tafiti ya kutosha iliyofanywa na mwanasayansi yeyote ama wa Kitanzania ama wa Kiafrika Anayeweza kuzungumza thabiti madhara ya muda mfupi ya anayechanjwa, madhara ya muda mrefu miaka miwili mitatu ya anayechanjwa, madhara ya miaka minne mitano ya anayechanjwa, madhara ya watoto watakaozaliwa na anayechanjwa. Mpaka sasa hivi hakuna tafiti popote pale. Mpaka sasa hivi ukiangalia kwenye website ya Pfizer, makampuni yaliyotengeneza chanjo, na Johnson Johnson na Moderna, wanasema hivi, wanasema chanjo hii anayechanjwa anaitwa ni mshirika kwenye majaribio ya chanjo iliyovumbuliwa. Kwa hiyo tunashiriki kwenye majaribio, si chanjo bado, lakini tunashiriki kwenye majaribio. Sasa hebu jaribu kuwaza, vyombo vya dola vya Tanzania, polisi wote wachanje washiriki kwenye majaribio, usalama wa taifa wote wachanje washiriki kwenye majaribio, wanajeshi wote, jeshi la wananchi washiriki kwenye majaribio, magereza na wenyewe unachanjwa bila kujua madhara ya muda mfupi, madhara yajayo yatakuwaje kwa hawa vyombo vya dola, yakigeuka kuwa na matatizo, wakiwa vichaa, wakiwa wenda wazimu, wakisahau, wakiwa zombi, wakiwa na matatizo. Hivi ndio vyombo vinavyolifanya taifa letu liwe salama. Mimi natoa msimamo wangu, jambo hilo baya, halitakiwi na si salama kabisa, na mimi sikubaliani nalo. Narudia tena, mimi sikubaliani nayo leo, kesho, wiki ijayo. Na nawashauri vyombo vya dola, mkilegea mtadungwa, na mkidungwa hatujui kama bunduki hizo mtawekwa na uwezo wa kuzishika au hapana, hatujui. Chanjo hii ni tofauti na chanjo zingine zote. Mimi nimesoma shule, sio zuzu, na nina shirika kule Marekani. Sikiliza vizuri, na shirika kule Marekani linaitwa Josephat Gwajima International Ministries kule Birmingham. Shirika la kwangu lipo, ni shirika lililosajiliwa. Angalia kwenye masijara za International Ministries ambazo zimesajiliwa Marekani, utaiona hiyo. Kwa hiyo kuna watu wa kutosha wa kufanya research, si mimi tu, lakini research. Sikiliza vizuri. Kwa hiyo nataka uondoe akili, unaongea na zuzu fulani wa kutokea Kawe, unaongea na mtu mwenye akili, anajua kuzitumia na azitumie wapi na azitumie saa ngapi. Ndiyo maana maneno haya sijayasema mwaka jana au mwaka juzi, nimelazimika kuyasema kwa sababu sasa chanjo imeshafika, sina njia. Nitakapochelewa kuwaonya watu, watu wakapata matatizo, nitawajibika mbele za Mungu na mbele za dhamiri yangu. Kwa hiyo hii chanjo hii inaingia mpaka kwenye DNA, mpaka kwenye RNA, kwenye utu wa mtu. Mtu ukimwona mtu hivi, binadamu ni nini? Binadamu ni muunganiko wa mifumo. Hebu sema mifumo. Yaani mifumo ukiileta pamoja inatengeneza binadamu. Mifumo ni nini? Mfumo wa kusikia, mfumo wa kuona, mfumo wa kunusa, mfumo wa kuonja, mfumo wa uzazi, mifumo ukiileta pamoja na kuwa binadamu. Lakini mifumo hii na yenyewe inatengenezwa na organ. Organ kama moyo, figo, nini. Lakini organ na zenyewe zinatengenezwa na tissue, maana ya nyama. Nyama na yenyewe inatengenezwa na cell. Cell na yenyewe unaingia ndani unakuta vidogo vidogo mle ndani, sasa DNA, RNA, genes. Sasa hii chanjo unapochanjwa inaingia moja kwa moja mpaka kwenye utu wa mtu, kwenye ule uwewe. Ikifika hapo, mpaka leo hatujajua hii chanjo itaugeuza uwewe kuwa nini. Inaweza isiugeuze uwewe leo, ikaugeuza uwewe miaka 10 iliyopita au miaka 20 ijayo. Ni hatari ya kupoteza taifa. Tunaweza kupoteza taifa, na mimi sikubali hata kwa sekunde moja kupoteza taifa na Watanzania ambao Mungu hakuwajaalia hii hekima ya kuwaelezea. Kwa hiyo hiyo jambo la kusema vyombo vya dola viwe wa kwanza kuchanjwa, hapana leo, hapana kesho, hapana wiki ijayo. Na walio pamoja nami ni wengi kuliko walio pamoja na mwenye chanjo. Jambo la pili, Wengine wanaofuata hapo kuchanjwa ni madaktari na manesi. Hebu tufikirie, ikitokea sasa chanjo ina madhara, sisemi ina madhara, ikitokea, kwa sababu hakuna study ya kutosha na hakuna mtu anayebisha hakuna study ya kutosha. Unayeona anabisha kapewa hela. Nataka mwanasayansi ambaye hajachukua hela aje hapa tujadiliane. Wale ambao mmeshachukua vidampa nyie hamna haja ya kuniambia chochote. Mwanasayansi ambaye hujachukua hela, nanisikia eh? Mwanasayansi ambaye hujala hela ya watu kwa ajili ya kuwachanja, yule ambaye ana free mind to discuss. Lakini mwanasayansi aliyekula hela ya watu utaniambia nini? Umekula hela vya watu, unataka kuwatimizie watu sawa sawa na hela yao. Na mimi siwezi kukubali utoe watu kafara wa Tanzania eti tuishie mahala hakuna taifa, watu hawazai, watu vichaa, watu wenda wazimu, halafu madini yetu na mali yetu ichukuliwe na watu. Hicho kitu, kila silaha itakayofanyika juu ya taifa letu haitafanikiwa. Ya sawa eh? Kwa hiyo kama ikitokea chanjo ina madhara, alafu kati ya watu ambao kuchanjwa kwao kuna uhiari ya ulazima, madaktari na manesi, alafu ikatokea chanjo sasa ina madhara, maana yake manesi wote wameshazulika, madaktari wote wameshazulika. Sasa sisi tuliochanjwa tunakwenda kusaidiwa na nani? Kumsomesha daktari mmoja mpaka wa daktari ni miaka 5, unaongezea na mwaka wa intern wa 6, na mpaka kumfikisha wa specialist ni miaka, wamechanjwa wote sasa. Yaani taifa halina daktari, nasema kama chanjo ina madhara, halina daktari, halina nesi, wakati halina polisi, halina jeshi, halina mgambo, halina usalama wa taifa. Wewe hata akili huwezi kutumia hicho kitu, hakiko sawa sawa. Kwa hiyo hiyo issue ya kuchanja madaktari na manesi na yenyewe nasema ni baya sana, kuanzia hawa, baya sana. Jambo la tatu, ishu nyingine, kuchanja viongozi wa dini. Kwenye ule mtiririko waliomo ni viongozi wa dini, eti na Gwajima unayemwona huyu, kati ya wale wa kwanza kwanza kuchanjwa na Askofu Gwajima naye yumo kwenye orodha mle. Sasa viongozi wa dini ni wajenza wenza wa nchi na serikali. Kazi ya serikali ni kutengeneza sera, hebu sema sera ambazo wananchi wanakuwa wanategemea kutoka kwa serikali. Kwa mfano, wanategemea maji, wanategemea hospitali, wanategemea zahanati, wanategemea barabara, wanategemea madaraja, wanategemea university. Sasa wakati ambapo serikali inajiandaa kuwaletea wananchi maji, kazi ya viongozi wa dini ni kuwafariji wananchi, kuambia wananchi subirini kidogo, maji mtapata, mama yupo. Subirini kidogo, barabara zitakuja, mama yupo. Subirini kidogo, hiki kitatengenezwa, mama yupo. Ndiyo kazi ya viongozi wa dini, ni wafariji wenza, wanafariji wananchi wakiwa wanasubiri serikali waletee maendeleo, ni wajenzi wenza. Sasa ukiwachanja hawa, kwa mfano ukamchanja mtu kama Gwajima kasahau Biblia yote, ukamchanja shehe mwingine kasahau Qur'ani yote, tunakuwa na viongozi wa dini wao kama zombi hivi hivi tu. Hilo jambo sio salama. Nanisikia? Sio salama. Jambo la nne, kuchanja walinzi wa mipaka. Unapowachanja walinzi wa mipaka, sasa mipaka inabaki na nani? Mipaka watu wanaingia tu kwenye shamba la bibi. Kwa hiyo tangu mwanzo hii kamati haikuwa sawa sawa. Hii ni kosa. Kosa. Lakini kamati hii sio kwamba ilikuwa sawa sawa kwa akili zake yenyewe. Hiki ni format, hebu sema format. Ni namna ambavyo wengine wanafuata, wale wenye korona wana namna zao ambazo wanataka zifanyike. Kwa hiyo kwanza anasema mtiririko huu sio sawa, alafu chanjo hii ni ya hiari, alafu makundi hayo matano ambayo kuchanjwa kwake kuna uhiari ya ulazima na yenyewe yaachwe. Na yenyewe yaachwe, hiari yao iwe ya 100%. Atakayetaka achukue, asiyetaka asichukue. Umenielewa eh? Kwa nini nimesema hivyo? Kwa sababu unapokuwa kiongozi wa nchi, kwa mfano kama rais, kuna wengine wanataka tuchanjwe bwana yaishe. Kuna wengine wanasema hatuchanjwi. Sasa kama rais wa nchi una balance vipi?
Kati ya wale ambao wanaangania wenyewe, bwana tuchanje bwana. Kama mama hataki tuchanjwe sisi hatumpendi. Wengine kama mama anataka tuchanjwe sisi hatumpendi. Mama anataka tusichanjwe sisi hatumpendi. Atabalance vipi? Namna ya kubalance kama rais wa nchi anawaletea lile pale, anayetaka self service, kalibebe mwenyewe, dunga mwenyewe, baadaye uwe zombi, baadaye wewe mwenyewe. Kwa hiyo nataka nimtetee Mheshimiwa Rais hapa. Nisikize vizuri. Nataka nimtetee Mheshimiwa Rais. Nafasi ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni ngumu sana. Sio nafasi nyepesi. Bahati nzuri mimi nimeonja kuwa kiongozi. Unapoongoza watu wana mawazo tofauti. Na unaweza ukakuta wenye mawazo mabaya ni wengi kuliko wenye mawazo mazuri. Na unaweza ukakuta waliokuzunguka wasaidizi wako wana mawazo mabaya zaidi, hawajui hata jamii inawaza nini. Kwa hiyo unapokuwa kiongozi unakuwa unaogopa labda niwapeleke huku. Kwa mfano kama unavyojua kuna watu wanasema tunataka kwenda hija. Na ili kwenda hija lazima tuchanjwe. Usipotupa chanjo maana yake wewe ni adui wa hija yetu. Sisi tunataka kuhiji, tufe au tusife tuhiji. Sisi tunataka kwenda Israeli tukaona alikozaliwa Bwana Yesu. Ni afadhali tu tuuliwe na chanjo tukiwa tunakwenda Israeli. Kwa hiyo kama Mheshimiwa Rais anakuwa hapo, afanyeje? Namna nzuri ya kufanya ni kuwaletea watu. Unawaambia jamani, chanjo imefika, ipo, inapatikana. Nasikia zimefika dozi si milioni 1 zipo. Kwa hiyo sasa anayetaka nenda. Ila kamati imetoa hiari ya kutokuchanjwa. Mimi nashauri kamati imetoa hiari ya kutokuchanjwa na kuagiza wewe uitumie hiari hiyo kusema sichanjwi. Narudia tena, wewe uitumie hiyo hiari. Si ni hiari? Mwambie mwenzako hiari, si ni hiari? Wewe uitumie hiyo hiari iliyotolewa na kamati ya Mheshimiwa Rais, na itumie hiyo hiari, mimi sichanjwi. Unielewa ndugu zangu eh? Kwa hiyo nimekuelewa. Swala la corona ni la kidunia, sio la kimtaa. Kenya wamechanjwa, Uganda wamechanjwa, si wapi wamechanjwa. Na wale walioanzisha ishu ya chanjo ndio wanaoongoza dunia. Ikitokea rais yoyote akakataa, wanaanza kumuonyesha kwenye jumuiya za kimataifa kana kwamba hana akili timamu. Na ndivyo alivyoonyeshwa Dr. Magufuli, kana kwamba akili yake huyu ni fyatu hivi, huyu akili yake haiko sawa. Sasa anaanza kuonyeshwa na nchi yake inaanza kukabwa, kubanwa kwamba huyu hayuko sawa, huyu bwana hayuko sawa huyu. Na ni ngumu sana kukubali dunia yote ikuone hauko sawa. Mpaka kuna baadhi ya watu ambao wanaweza kusema hivi, hata kama dunia yote nione siko sawa kama nilivyo mimi, hata kama dunia nzima ione siko sawa, lakini kama jambo linalinda uhai wa watu naendelea mbele bila kujali sura ya mtu, rangi ya mtu. Kwa hiyo ni ngumu sana kwa mtu unaojua ulimwengu wa diplomasia. Kwa hiyo nataka nimtetee Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Watu wengine kuna kachuki fulani kamejengeka kabisa kwamba huyu ndiye anatuchanja. Mbona Dr. Magufuli hakutuchanja? Huyu ndiye anatuchanja. Nataka nikwambie pressure ya kimataifa juu ya taifa letu ni kubwa sana. Na ndio maana unaona watu wanaleta chanjo moja kwa moja milioni 1 za msaada, kwamba tuanze na nyie wajanja wajanja, mgeuke kuwa tumbili mara moja. Natoa mfano. Sijasema mtakiwa kuwa tumbili, natoa mfano. Unashangaa unaanza kuitwa Julius, unaanza kuzunguka sana kichwa kwanza. Baadaye ndio nasema naam. Sasa jamani, nipige hatua nyingine tena. Kwa hiyo namtetea mama kwa sababu hiyo kwamba ni rais wa nchi, kama alivyosema rais wa Zanzibar. Anasema jamani, tuwaletee watu, anayetaka aende. Kwa hiyo angalau niseme Chama cha Mapinduzi kimechukua mlengo ambao unatia matumaini kwamba watu wachanjwe lakini kwa hiari. Ila humo humo ndani ya serikali kuna watu wanasema lazima kuchanjwa. Hao ndio na shida nao. Hao ndio na shida nao. Kwa sababu kamati imesema ni chanjo ya hiari. Lakini naona watu wanapita mashuleni, walimu wote lazima wachanjwe, nani lazima achanjwe? Kataa. Kataa. Nasema kataa.
Sawa sawa, eh? Sasa hiyo ndiyo awareness ya kwanza, kwamba mimi sisapoti na watu wangu wote mahala popote anayependa kuishi na kushauri na watu wakawe, mimi kama rafiki yako. Bahati nzuri watu wakawe mna neema kuliko majimbo yote ya Tanzania. Mmepata mbunge mtumishi wa Mungu ambaye akiinua macho mikono yake anaombea jimbo la Kawe mtu mmoja mmoja. Nimeombea watu wa Kawe msichanjwe, ila anayetaka karibu kwa ajili ya hasara yako. Napiga hatua nyingine tena. Mimi sihubiri, tunaye mwalimu leo ambaye atafundisha. Nataka nakupa tu mambo ya msingi. Tumpige makofi. Jambo lingine, kitu gani sasa kimetufikisha hapa baada tu ya Dr. Magufuli kufa? Naomba unisikize kwa makini kwenye hayo mambo, sitajadili. Sitajadili na mtu, sitamuomba msamaha mtu, kwa sababu hayupo wa kumuomba msamaha kwenye jambo hilo. Ni nini kimetufikisha hapa? Kama unavyojua, corona ilipoingia tu ile Machi 15, 2020, hofu ikaingia Tanzania yote. Hofu iliingia wakati ule dada yangu, rafiki yangu Dr. Ummy Mwalimu alikuwa waziri wa afya, akafanya kazi pamoja na Waziri Majaliwa, waziri mkuu, kwa nguvu zote. Hofu ikaingia nchi nzima. Wakati ule sisi Kanisa la Ufufuo na Uzima tulishajulishwa mapema. Yaani kabla haijaja tulishajua miaka 15 zamani, na nilishafundisha hapa tayari. Kwa hiyo sisi hatukuwa na barakoa hapa, hatukuwa na chochote, tulikuwa tumejaa hivi hivi kama unavyotuona. Hakuna mtoto aliyeugua wala hakuna asisimizi aliyefariki hapa.